Asante sana Frida Okachi. Na basi mtazamaji, sasa tutarejelea hapa katika eneo hili. Hapa mtazamaji, nilipo ni katika taasisi ya kitaifa ya elimu maalum, kwa kimombo wanaita Kenya Institute of Special Education, ambayo ilianzishwa mwaka 1986 kama sijokosa, na wenyewe wako hapa tayari wananiangalia sana. Tuko sawa? Karibuni kwenye studio za NTV.
Asante.
Kama nilivyowaeleza hapo awali, basi hii leo tutakuwa tukizungumzia ile mikakati au zile sera ambazo zimewekezwa kumwangazia na kumlea kwa njia ambayo inafaa huyu mtoto ambaye yuko na mahitaji maalum na anajiunga na shule za chekechea. Basi mtazamaji, karibu nami ni Daktari Linet Ongera. Huyu ni mhadhiri, atakuwa akitueleza zaidi, kutueleza labda amekuwa akifanya nini na mchango wake umekuwa upi katika kuandaa sera hizi na mikakati ipi. Hali kadhalika karibu naye mtazamaji ni Daniel Sanoe. Huyu naye mtazamaji ni naibu mkurugenzi wa programu katika taasisi hii ya KISE. Karibuni sana.
Asante.
Moja kwa moja labda nianze na daktari. Kuna taarifa ambazo tumekuwa nazo, niwie radhi haujapata nafasi ya kuziangazia moja kwa moja, lakini haya ni malalamishi kutoka kwa wazazi na pia walimu ya jinsi kumekuwa na kidonda cha unyanyapaa dhidi ya wanafunzi ambao wana mahitaji maalum. Hapo awali tulikuwa tunasema na wanafunzi ambao wanaishi na ulemavu, lakini kwa sababu ya adabu na pia kukubalika katika jamii tukabadilisha hilo, na sasa tuwaita wanafunzi ambao wana mahitaji maalum. Hili swala kufikia sasa, najua kwamba una professionalism ya kutagusana na hao wanafunzi haswa walio na autism, labda imekuwaje katika walimu, safari imekuwaje ya mwalimu kumfunza mtoto ambaye labda yuko na usonji kufikia sasa, na labda tumepiga hatua yoyote?
Asante sana watazamaji, nataka kuambia ya kwamba kuna shida kadha wa kadha juu ya watoto wenye wako na autism na kuna sababu nyingi. Kwanza kuna shida ya uchunguzi kwa sababu wazazi huwa hawaelewi haswa ni nini mbaya na watoto wao. Kwa hivyo hawawezi muda mwingi wanga hawapeleki wafanyiwe uchunguzi ndio waweze kupatiwa ama kuelekezwa vile ipasavyo, especially kwa kuambiwa zile shule ambazo wanatakikana kwenda. Ya pili, kuna shida ya tuseme uhaba wa walimu ambao wamesomea hili swala la autism, ingawa tunafanya juu chini kuona ya kwamba tume train walimu ambao wako na ujuzi kwa hii area ya autism. Shida ingine ni kwamba kuna wale walimu, tuseme walimu wakuu, venye nimesema kuna uhaba wa walimu ambao wako na wamesomea hii elimu specially ya hii condition ya autism, haswa wale walimu wakuu. So unapata ya kwamba hawa walimu wakiletewa hawa watoto wenye wako na autism hawawaelewi, hivyo kwamba nawaelekeza watafute shule ambazo zinachukua hawa watoto, na tunajua hapa Kenya sio shule mingi ambazo zimetengwa kupatia hawa watoto elimu ifaayo. Tena kuna shida nyinginezo ambazo tuseme za kifamilia, ama unapata wazazi wa mtoto wakiambiwa mtoto ako na shida hawataki kukubali, hivyo kwamba wanataka kutembea kutoka shule moja kwenda shule nyingine wakitafuta mahali wataambiwa mtoto wao ako sawa. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wazazi ya kwamba kama mzazi umeambiwa mtoto wako ako na shida ya hii autism, ni vizuri kutafuta mahala ambapo wataweza fanyiwa uchunguzi ndio waweze kuelekezwa uchunguzi. Kama sasa hapa hivi Kenya Institute of Special Education, hii mahala ambapo tumekaa ni mahali tunafanya uchunguzi na kuelekeza walimu, especially kuelekeza wazazi mahali watapeleka watoto, na of course tuna train walimu na tunasema wakati mtoto amekuwa identified akiwa mchanga, kuna zile services ambazo mtoto ufanyiwa ndio mtoto huweza Improve. So those are some of the issues.
Nzuri kabisa. Labda kabla sijamuuliza Daniel swali, kuna kitakwimu, kuna shule ambazo tayari zimeorodheshwa na kwamba hizi shule ndizo zafaa ama unafaa wewe kama mzazi kumpeleka mwanao iwapo ana this condition ya autism.
Yes, kunazo, lakini hizi zinaitwa special schools, na hizi special schools ni za zile watoto ambao wako na shida. Autism inaitwa it's a spectrum of disorders, kutoka kwa ile yenye mtoto ako na shida kidogo mpaka ile mtoto ako na shida yenye tutaweza sema iko severe. So hizi shule uanga zimetengwa ndio wale watoto wenye wako severe wanapelekwa kwa hizi mashule.
Hivi unasema ya kwamba daktari, kidogo tu, ya kwamba kuna shule ambazo zimetengwa kwa watoto ambao wako na usonji ama ni zile tu kwa ujumla? Unajua, kwa mfano kuna ile Thika School for the Blind, ni shule kama hiyo ya kwamba labda kuna Thika School for Autistic Child.
Wacha ni clarify. Sasa kama hapa Thika tuko na shule inaitwa St Patrick. St Patrick iko na regular school, iko na shule yenye iko na watoto wenye wako na akili punguani, na kuna shule hapo kando imetengwa pia inaitwa St Patrick ya shule ya watoto wenye wako na autism. Shule kama tuko na shule huko Iten inaitwa Mindililo Special School. Hii ni shule ilikuwa shule ya watoto wenye wako na akili punguani, lakini ikapatikana watoto wenye wako na autism wako wengi, kwa hivyo wakatenga mahala ambapo watoto wenye wako na autism wanasomeshwa. Shule kama Kitui Special School for Learners with Intellectual Disabilities, pia tuko na ni kama complete school within that particular school ya watoto wenye wako na autism. Lakini kwanza mzazi haizi amka na mtoto wake alafu akampeleka kwa hii shule, hapana. Kuna mpangilio, na ndivyo nilisema ya kwamba mzazi lazima apeleke mtoto kwa kituo cha utafiti, kama sasa tunaziita assessment centers, kama KISE is a referral assessment center. Kwa counties tuko na assessment centers. So mzazi akishapeleka mtoto wake kwa assessment center, ndio mtoto anafanyiwa uchunguzi, na hii uchunguzi sio mtu mmoja hufanya, kuna a multidisciplinary team inafanyia huyu mtoto uchunguzi.
Naam.
Mtoto akishafanyiwa uchunguzi, ikithibitishwa ya kwamba huyu mtoto ako na hii shida, ndio sasa mtoto anaweza elekezwa kwa special school ama tunakuanga na zile zinaitwa units, special units zenye ziko within a regular school. Kwa mfano tuko na City Primary School. City Primary School iko na tunaita a special unit for learners with autism. Pale Kisii Primary School tuko na unit na kuna nyinginezo kila mahali.
Kwa hivyo kirasmi una idadi kamili ya shule ambazo zimetenga hiki kitengo cha kushughulikia watoto ambao wana autism?
Sina idadi rasmi kwa sababu
Bado ni mchakato ambao labda unaendelea. Haya.
exactly, ndio sababu nakwambia zingine uanga zinakuwa cut off kutoka kwa zile shule za watoto wenye wako na akili punguani ama kuna units, special units, na special units ni nyingi.
Na takribani labda ni shule 1,000, ni shule 200?
Chenye nitaweza sema ni kwamba ziko more than 230.
Nzuri kabisa. Naomba nimhusishe Daniel kabla labda hatujachukua mapumziko mafupi. Kumekuwa na lalamishi lingine ya kuwa hakuna takwimu za wanafunzi ambao wanajiunga na shule ambao wanahitaji maalum. Ujio wa KISE ulilenga kuangazia hilo kwa undani kabisa. Labda kwa miaka hiyo yote ambayo mmekuwa mkiendeleza takwimu zenu na labda hii professionalism, mmepiga hatua yoyote katika kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wanajiunga na shule na iwapo mwanafunzi ametukia kuwa na mahitaji maalum ameorodheshwa mahali, na kwamba kila mwaka tunatarajia, kwa mfano kila mwaka huwa tunatarajia wanafunzi takribani milioni 1.2 kujiunga na shule za chekechea, wanaofanya labda chini ya umilisi wa 844 ni milioni 1.2, na wanafunzi wanaoishi na ulemavu au walio na mahitaji maalum.
Asanti, lakini nirudie kidogo vile mwenzangu amesema kuhusu mashule za watoto wenye usonji. Kwa hakika mwelekeo wa serikali ni kwamba watoto wote wanaweza kuelekezwa kwa shule yoyote. Eti sio kwamba lazima Wapelekwe kwa shule special. Mwelekeo wa serikali ni kwamba tuwe na inclusive education system, ili kama mtoto ulemavu wake sio ule wa juu zaidi, basi anaweza kuungana na shule ya kawaida ili aweze kusomeshwa hapo, ijapokuwa tu kama ulemavu basi ni ule ambao umezidi shule ya kawaida, basi anaweza pelekwa special school. Basi nirudi kwa swali lako. Idadi ya watoto tunaijua, kwa maana kuna taasisi ya elimu ambayo ama tuseme kuna kitu tunaita KEMIS. KEMIS ni Kenya Education Management Information System. Hapo mbeleni ilikuwa inaitwa NEMIS. Ambapo mtoto akijiunga na shule, mwalimu mkuu hufanya registration ama tunahitaji kwa Kiswahili. Anasajiliwa, wanafunzi wangu wananikosoa. Anasajiliwa pale na basi anakuwa captured. Kwa hivyo kila kuchao mtoto anapojiunga na shule anakuwa anasajiliwa. Kwa hivyo idadi kamili iko kwa KEMIS ambaye ni system ya elimu.
Hilo sawa.
Yeah. Yes.
Tunazungumzia kuhusiana na idadi kamili ya wanafunzi walio na mahitaji maalum.
Na kweli iko, kwa maana kwa hiyo system mashule yote yanapaswa na yanafanya kurejista watoto ambao wana mahitaji maalum, na ndivyo serikali basi inaweza kupata ni vitabu ngapi zinahitajika ya watoto wenye ulemavu wa kutoona, ulemavu wa kutosikia, ulemavu wa viungo na kadhalika.
Kwa mfano, Kwa hivyo
Hata zaidi kusema ni pesa kiasi gani zitahitajika mwaka huu kuelekezwa kwa watoto wenye ulemavu ili kusaidia kwa vifaa, kwa kila kitu. Kwa hivyo nambari ya ama usajili wa watoto uko.
Kwa hivyo naomba tu kuuliza moja kwa moja idadi ya wanafunzi ambao mwaka huu wa 2026 walio na mahitaji maalum ni wangapi wamejiunga na shule za chekechea?
Nitasema hivi, kwa sasa hivi hii ni taasisi ya elimu maalum. Labda hatuna njia ya saa hizi ni kueleze ziko ngapi kwa system ya KEMIS, lakini nina hakika Wizara ya Elimu inaweza kupatiana hiyo idadi.
Naona daktari anataka kukusaidia kujibu. Unajua idadi kamili?
Si ati nataka kumsaidia kujibu hilo swali kwa sababu amejibu na akasema ya kwamba kwa taasisi ya elimu, kwa sababu watoto wenye wameenda shule wenye wamesajiliwa wanajulikana na ndiposa kwa Directorate ya Planning wanatumia hiyo data kutenga pesa ama vifaa ama services yoyote yenye hawa watoto wanahitajika. Kwa hivyo wale wenye wamesajiliwa kwa shule wanajulikana na venye ameelezea wanajulikana na taasisi ya elimu, that is the Ministry of Education under NEMIS ama yenye inaitwa saa hii KEMIS, but kitambo ilikuwa inajulikana kama NEMIS.
Sawa kabisa. Kuna kitu ambacho amekisema na pia ulikuwa umegusia kuhusiana na wanafunzi hao ambao wana mahitaji au wana huu upungufu, hii condition ya autism, ya kwamba mwanzo wanafaa kujaribu kujiunga na shule tu za kawaida, lakini iwapo hali itawalemea basi wanafaa kutafuta shule hizi ambazo zinaweza kuwafunza iwapo una hayo mahitaji maalum kikamilifu. Kuna taarifa ilikuwa hapa, labda tutairejelea tena, ya mzazi ambaye amekuwa akitafuta shule kwa sababu watoto wake wamekuwa wakifukuzwa au kutengwa wakati wa masomo. Amemwacha mtoto shuleni afunzwe, lakini hali ya mtoto inasumbua sana, basi walimu wanasema sisi nasi tumeshindwa, wanafungiwa katika sehemu fulani. Basi hali hii nayo mtasemaje?
Nirudie tena.
Kuna wazazi Ambao
No, ni mimi nataka kurudia tena kwa sababu nafikiria niliongea juu ya hilo swala tena. Nikasema shule inakubali mtoto ambaye amefanyiwa utafiti, hiyo inaitwa assessment ama functional assessment. Halafu huyo mtoto akaandikiwa ni services gani anatakikana kwa hiyo shule, kwa sababu sio kila mtoto mwenye ako na autism ako na akili punguani, kwa sababu unapata wazazi wengi uanga wanatafuta shule yenye iko special, iko na watoto special wenye wako na autism. Hapana, watoto wenye wako na autism sio sampuli moja, ama niseme sio hawako the same.
Naam.
So that's why nilisema wako on a spectrum, na spectrum namaanisha that's why inaitangwa autistic spectrum disorder disorders, it's a group of disorders. So mtoto lazima kwa mwalimu kukubali huyo mtoto, lazima huyo mtoto hawe amefanyiwa uchunguzi ama utafiti akajulikana ni services gani anahitaji ndio aweze kukaa kwa hiyo shule ama kusajiliwa kwa hiyo shule. Kusajiliwa kuna kiliwa kwa hiyo shule. Kiswahili ni ngumu kidogo.
Kusajiliwa pia sahihi.
Sasa for example nilikuambia kuna, tuseme kwa mfano mwalimu amesema ya kwamba hawa watoto saa zingine uanga tukiwafanyia utafiti hapa tunasema waende regular school. Regular school inamaanisha ile shule ambayo kila mtoto anapaswa kwenda. Sawa?
Naam.
Kama tuseme shule kama gani? Tuseme kama Kasarani Primary School. Tukifanyia huyu mtoto uchunguzi tukiona ya kwamba huyu mtoto services zake ama ataweza benefit akienda kwa regular school, ndio sababu tunamtuma aende kwa regular school. Lakini huyu mtoto akifanyiwa utafiti na akipatikana ya kwamba ataweza nufaika akipelekwa kwa special unit, haya basi huyu mtoto uelekezwa ama mwalimu mzazi uelekezwa ampeleke kwa special unit, kwa sababu kwa special unit huyu mtoto kuna masaa anasoma kwa regular school, kwa regular class, na kuna masaa anasoma kwa special unit, kwa sababu mahitaji yake pengine kuna some areas anahitaji kusomeshwa na mwalimu mwenye amesomea elimu maalum. Sawa. Alafu kuna wale ambao wenye wako venye mwalimu alisema, mwalimu Sanoe alisema ya kwamba kuna wale watoto wenye tuseme wako disability yao ama autism yao iko severe. Hao ndio watoto wenye wanaelekezwa kwa special school. Special school mahali ambapo watapata services zenye zinawafaa. Ndio sababu tena nitarudia nikisema lazima mtoto afanyiwe utafiti. Mtoto mwenye ako na autism afanyiwe utafiti ndio mzazi aelekezwe, sio mzazi kuamka moja kwa moja kwenda kwa shule kuona hii shule nataka mtoto wangu asajili, la sivyo.
Nataka mtoto wangu asome hapa. Naam, asante sana. Daniel, ukilinganisha mfumo wa elimu wa 844 na CBE, KISE inasema nini ya kwamba ujio wa CBE umemwangazia kwa njia gani huyu mwanafunzi ambaye yuko na mahitaji maalum?
Aha, hilo ni swali nzuri kabisa, wacha niseme hivyo. Hapo mbeleni mtaala ambao tulikuwa tunaitumia hapo mbeleni haikuwa na masomo ambayo yanalenga hasa ulemavu kwa kina. Kwa maana chukua kama watoto wenye usonji vile unasema, hapo mbeleni walikuwa wanaelekezwa kwa mashule ya watoto wenye
Akili punguani.
akili punguani na wanawekwa pamoja masomo na ile moja, lakini ulemavu huo ni tofauti kabisa, akili punguani na usonji, alafu wanasomeshwa kama watu wenye ulemavu sawa. Basi tunapoteza watoto wengi, kwa maana utakuta watoto wenye ulemavu wa usonji sio eti wako sawa na wale wengine. Hata wengine wanaweza kusoma na kuwa rubani, hata wengine wanaweza soma na kuwa daktari. Kwa hivyo basi tukaelekea kupoteza watoto wengi kwa sababu ya elimu ambayo haikuwa njema. Hapo sasa tunapokuja kwa CBC, sisi kama taasisi tunaifurahia kabisa, kwa maana tumetengeneza curriculum ambayo inalenga Mahitaji ya watoto wenye ulemavu tofauti tofauti. Hata wengine tukasema wanaweza fuatilia ile curriculum ya kawaida, ila tu tufanye mageuzi kidogo kidogo, ama tufanye kuongeza kitu kidogo kidogo. Ingine tunasema hapana, hawawezi kufuata ile curriculum ya hao wengine wote, watatengenezewa curriculum maalum kama watoto wenye akili punguani, wenye usonji, wenye deafblind. Wewe ni Mswahili utaisema hivi. Deafblind wameelekezwa kwenye elimu ambayo itawasaidia maishani.
Asante, naomba nikukatize kidogo tu Daniel.
Yes.
Tutarejelea kauli hiyo yako mtazamaji, tupumue kidogo, lakini usiondoke hapo ulipo, maana tunarejea na mengi zaidi kuhusiana na msingi wa elimu haswa kwa wanafunzi ambao wana mahitaji maalum. Karibu tena mtazamaji. Washikadau tofauti kutoka kaunti ya Kiambu wametoa hisia zao kuhusu elimu ya msingi ya wanafunzi wasio na uwezo kamilifu, wengi wao wakisema serikali bado haijatilia maanani elimu ya watoto hawa, huku wengine wakisema hakuna vifaa stahiki vya matumizi kwao. Isitoshe, wanafichua kuwa washikadau hawa wanasema serikali bado haijajenga madarasa ya kutosha ili kuhakikisha watoto hawa wamepata elimu faafu. Abraham Gadesha na mengi zaidi.
Washikadau tofauti kutoka kaunti ya Kiambu wametoa hisia tofauti kuhusu elimu ya msingi ya watoto wasio na uwezo kamilifu.
Mashule ambayo yanatakiwa kuwa na the specialist facilities ni machache sana, sababu utaona kama hapa Kiambu boarding schools, na sio Kiambu peke yake, hata Central Region boarding schools ni chache sana, na hizo ndicho tunaweza sema ziko na zile facilities hawa watu wanahitaji.
Katiba inasema kwamba ni wajibu wa serikali ambayo iko mamlakani kuhakikisha kwamba wale watu ambao hawana uwezo wa kusoma, wako na ulemavu wa kiafya, ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba wamepata elimu ya kutosha kama wale watu wengine ambao wako sawa.
Tayari mzazi amekubali kupata ule mtoto mwenye ako na yeye, serikali ndio second parent wa ule mtoto mwenye ni mlemavu. Ni vibaya sana na inasikitisha sana kupata tuko na serikali yenye haisaidii watoto walemavu. Ni sisi au serikali hiyo yenye iko kutusaidia kucreate nafasi ya watoto kama hao na kuajiri walimu na wafanyikazi wenye wanaweza shughulikia watoto kama wale.
Mapendekezo ya washikadau hawa ni kwa serikali kuhakikisha kuna vifaa vya kutosha ili kuwapa haki ya elimu watoto hawa. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kiambu.
Asante sana Abraham Gadesha. Na basi mtazamaji, tunaendeleza mdahalo wetu wa leo kuhusiana na maandalizi ya msingi wa elimu hasa kwa wanafunzi ambao wana mahitaji maalum. Kuna kauli ambayo ulikuwa unaendeleza Daniel, lakini naomba pia kwa sababu muda unatupa kisogo kweli, serikali imewekeza kwa kiasi gani katika kushughulikia mwanafunzi ambaye yuko na mahitaji maalum? Najua kwamba kila mwaka mnapokea kiasi fulani cha fedha. Kwa mfano mwaka wa 2025 2026 mlipokea pesa ngapi za kuendeleza na kufanikisha sera zenu?
Nitasema hivi. Kwa kweli kusema hapa ati ni kiasi fulani cha fedha imewekwa, itakuwa ni kudanganya, lakini nitasema hivi. Serikali kwa miaka kama 10 hivi sasa imeangazia kwa kikamilifu mahitaji ya watoto walemavu, hasa mambo ya assistive devices ambayo taasisi hii imepatiwa nafasi ya kusupply kwa mashule zote za watoto wenye ulemavu, be it a wheelchair, white cane, lenses, mahitaji kama hayo, even hearing aids. Tena serikali saa hizi imeleta kwamba Mambo ya therapies kwa watoto, vitu ambazo hatuangazii, ambayo labda ndio mahitaji ambayo yanafaa kwa watoto walemavu. Sio hata saa zingine mambo ya kusomesha darasani. Mtoto mlemavu kwa kiasi atahitaji therapies zaidi ya vile atahitaji masomo. Kwa hivi yeah,
Daniel, kwa sababu ya muda tu, kwa nini huwezi kusema moja kwa moja kima cha fedha ambazo labda
kwa maana kila mwaka yanabadilika. Mwaka huu, mwaka mwingine watoto wanaongezeka, mahitaji yanaongezeka, na ulemavu nayo inaendelea kuongezeka.
Sababu niliuliza hilo swali ni kwa sababu shule nyingi ambazo zinashughulikia watoto ambao wana haya mahitaji maalum wamekuwa hawana vifaa, na ndio maana tumefanya hiyo taarifa kutoka kaunti ya Kiambu.
Yeah.
Wazazi na pia shule zinalazimika kwamba serikali haijawekeza pesa za kutosha katika kumshughulikia huyu mwanafunzi ambaye yuko na mahitaji maalum. Labda katika nafasi iliyo unaweza kusema kwamba labda hizi fedha hazijakuwa zikitosha, halafu vifaa vya hawa wanafunzi ni ghali mno ukilinganisha kwa mfano kitabu cha mwanafunzi ambaye hali yake ni ya kawaida, basi labda kitabu hicho ni 600, 700, lakini cha mwanafunzi ambaye yuko na mahitaji maalum, ambaye yuko na upungufu wa kuona ni kama 2,000. Katika nafasi ulio, naomba tu kwa heshima, je, inamaanisha kwamba hampokei fedha za kutosha? Kwa hivyo inakuwa ni vigumu zaidi kumshughulikia au kushughulikia mahitaji ya mwanafunzi huyu?
Kwa kweli serikali inafanya iwezavyo. Kama vile nitakwambia ukienda shule kama Thika School for the Blind utakuta mtoto wa kawaida atahitaji kitabu ya shilingi 30, 60, 80. Lakini mtoto wenye ulemavu wa kuona atahitaji braille machine ya shilingi 120,000. Na utakuta kila mtoto ana kifaa hicho. Kwa hivyo hatuwezi sema serikali haishughulikii pa kutosha. Utaenda kwa shule za walemavu wa viungo, utakuta wheelchairs za kutosha. Utaenda kwa shule ya watoto wenye ulemavu wa upungufu wa akili, utakuta zile vifaa za kusomea ziko za kutosha. Kwa hivyo hatuwezi kusema eti fedha. Labda ufike shule hiyo uone mahitaji yao na vifaa zile serikali imepeleka pale.
Asante sana. Nakupatia tu sekunde 10 daktari, na naomba unumzungumzie mwalimu ambaye anatagusana na mtoto ambaye yuko na mahitaji maalum, na labda kwa sababu tu hizo za utafiti na takwimu imekuwa ni vigumu labda kuwaelewa wanafunzi haya. Naelewa kwamba wewe ni mhadhiri na unawafunza hawa walimu. Kwa sekunde 10 tafadhali.
Asante sana. Nataka kubainisha kitu kidogo ya kwamba government inapatiana capitation pia kwa mashule, ndio walimu wakuu waweze kuwezesha watoto kupata zile vifaa ambavyo wanahitaji.
Naam.
Lakini kwa haraka niseme hivi, hapa Kenya Institute of Special Education tuna train walimu ama tunafunza walimu kwa diploma ama kuna diploma na kuna certificate in special needs education, na wanasomea area ya autism. Hawa walimu wanasoma kwa kina ama in details vile ambavyo wanatakikana kushughulikia watoto wenye wako na autism.
Naam. Asante sana, naomba tukome hapo. Mtazamaji, huu ndio utakuwa mwisho. Nasema shukrani jazila kwa kuungana nasi kwenye huu mdahalo wetu wa leo. Ulikuwa unatupokea moja kwa moja kutoka taasisi ya elimu maalum, kwa kimombo wanaita KISE. Nimekuwa nao wageni Linet Ongera, mtazamaji ni daktari, na pia Daktari Linet Ongera huyu ni mhadhiri. Hali kadhalika mtazamaji, nimekuwa naye Daniel Sanoe ambaye ni msimamizi mkuu wa programu za KISE. Basi mtazamaji, huo ndio mwisho wake. Upande wa pili utakuwa ukiungana na Nicholas Wambua akikuletea taarifa za NTV jioni. Jina langu ni Ruga Ival, kwa heri ya kuonana.